Yes again, karibu katika channel yako ya SamooCoolingsystem. Kama kawaida yetu tunaendelea na upimaji wa vifaa vya AC na leo tutapima capacitor. Kama unavyoona mbele yako hapa kuna capacitor za design mbili tofauti. Kuna capacitor hizi na capacitor hii. Capacitor hizi zinatumika katika kuwashia compressor na capacitor hii inatumika katika kuwashia motor fan. Tutakuja kuoneshana video zijazo vipi tunaweza tukatumia capacitor hizi kuwashia compressor na capacitor hii kuwashia fan. Tuende kwenye darasa letu moja kwa moja, vipi tutaweza kupima capacitor. Na kama kawaida tunatumia kifaa chetu kile kile clamp meter ambayo ndio hii hapa. Na nakumbuka nilisema katika video iliyopita kwamba clamp meter hii ina sehemu mbili za kupimia. Kuna sehemu ya kupimia capacitor na kuna sehemu ya kupimia compressor. Kwa hiyo nitakuonyesha hapa sehemu gani ya kupimia capacitor na sehemu gani ya kupimia compressor. Tutawasha clamp meter yetu hapa kama ninavyowasha sasa hivi hapa. Hapa kama inavyoonyesha kuna alama inaonyesha. Alama hii inamaanisha kwamba upande huu unatumika katika kupima compressor kama tulivyopima katika video iliyopita. Na ili tupime capacitor inabidi tubonyeze kifaa hiki kilichoandikwa 0 hapa, button hii. Tukishabonyeza kama hivi itabadilika na itakuja alama hii. Alama hii inamaanisha microfood, ambayo katika hizi capacitor zetu ukiangalia alama hiyo utaikuta. Katika capacitor yetu hii hapa imeandikwa microfood 60, na katika capacitor yetu hii hapa ukiangalia imeandikwa microfood 5. Kwa hiyo unapopima capacitor hakikisha unaenda upande ambao utakuonyesha alama ya microfood. Na capacitor yetu hizi tunazotaka kupima, hii hapa imeandikwa microfood 60. Kwa hiyo tutakapopima tuhakikishe kwamba hapa itasoma microfood 60. Na capacitor yetu hii ndogo pia tunapopima tuhakikishe inasoma microfood 5. Sasa katika capacitor hizi mbili, hii ni capacitor ambayo ni nzima haina tatizo, na capacitor hii ni mbovu ambayo ina matatizo. Kwa hiyo tutakapopima hapa, hii itatuonyesha microfood 60 na hii itaonyesha 0 kwamba ishakufa. Kwa hiyo tutaanza kupima capacitor zetu. Tunaanza kupima na capacitor hii nzima yenye microfood 60. Na hakikisha unapopima waya unaweka terminal tofauti tofauti, usiweke sehemu moja kama hivi. Ukiweka sehemu moja kama hivi haitofanya kazi, inabidi uweke tofauti kama hivi. Tushaweka waya zetu hivi na inatuonyeshia hapa kwenye clamp meter yetu ni microfood 61. Kwa hiyo capacitor hii ipo sawa, haina tatizo lolote. Tunapima capacitor nyingine hii ambayo ni mbovu, tuone itaonyesha microfood 60 au itaonyesha microfood 0. Tunaanza kupima hii capacitor mbovu. Naam, kama tunavyoona hapo kwenye display ya clamp meter, capacitor hii inaonyesha microfood 0, inamaanisha kwamba capacitor hii ina matatizo, ishakufa, haifai. Na tunapima capacitor hii ndogo, tuone nayo itaonyesha microfood 5 au la. Naam, hii nayo pia inaonyesha kwamba capacitor yetu iko vizuri kwa sababu inaonyesha hapo microfood 5. Kama ikiwa capacitor ishakufa, utakapopima itakupa majibu kama capacitor hii mbovu ambayo majibu yake yatakuja 0, zingine zinaweza zikaa kwenye 15, 10, inategemea na utumiaji ilivyotumika. Kwa hiyo natumaini umeelewa jinsi ya kupima capacitor. Kama kutakuwa na swali utauliza swali kwenye comment hapo nami nitakujibu. Pia usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Asante sana kwa kuangalia video yangu. Tukutane katika darasa lijao.